Mwaka mzima kakupa afya, hata kama ulipata uliugua kidogo ukapata na mafua, lakini umepata afya, upo. Ni kitu cha kusema asante, asante sana kwa Mwenyezi. Asante kubwa kabisa. Kwamba umeweza kuja hapa kanisani kusali saa hii ni kwamba kiimani bado umesimama vizuri, hata kama ulikosea hapo na pale, kosea Mungu, lakini kwamba umeweza kufika kusali ni kitu cha kumwambia Mungu asante kukuwezesha kubaki hivyo katika imani. Kila mmoja wetu hapa mwaka huu tulipata chakula, tumepata kazi, tukapata chochote, hata kama siku nyingine ulala njaa, lakini basi angalau ulipata chochote. Lazima kumshukuru Mungu, kusema asante. Wakati mwingine tunakula tu, tunaona chakula kipo, mbona ni haki yetu? Ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tukitazama katika familia zetu, kuna wanandoa wapya, najua hongereni mlioa na kuolewa. Kuna wengine wamepata watoto nyumbani huko, nawapongeza, lakini hatujashukuru bado. Wewe mwanamume hujasema Mungu asante kwa mke ulionipa bado. Wewe mama wewe hujamshukuru Bwana Mungu kwamba asante kwa kunipa bwana. Watoto tumepata, tumepokea tu. Bwana amezaliwa mtoto, lakini hatujasema asante. Kwa hiyo jioni hii kwa pamoja tunamwambia Mungu asante, tena asante sana.